Kuwa na ibada zilizokuwa nzuri, lakini wakati huo zende sambamba na tabia zako nzuri. Lazima mambo haya yende sambamba, husnul ibada wa husnul khuluq. Lazima mambo haya yawe yanakwenda sambamba. Ibada zako ziwe nzuri, ukifanya ukisali sala yako unaijua faradhi zake, unazijua sunna zake, unajua wajibu wake, unajua yanoharibu sala. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Allah anapenda mmoja wenu akifanya amali yake yoyote, ibada yake yoyote, aifanye kwa uzuri kabisa, kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo ibada zote hizi ili tuvuke, twatakiwa lazima tuzijue, tuzifahamu, tuzifanye ipasavyo, ili tuingie katika ile amalu salih. Amalu salih ni ambayo amal yenye ikhlas na mutabaa. Ina ikhlas, unafanya kwa sababu ya Allah peke yake, na vile vile unamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi ametufundisha mambo mawili haya? Unafanya kwa sababu ya Allah na unafanya bililm, unakijua unachokifanya. Allah haikubali amali yote ambayo mtu kavuruga vuruga tu, anakuja kusali hajui khushu kwenye sala, hajui anavuruga sala, hajui yanoharibu sala, hajui sunna na ibada ya sala. Vile vile katika kufunga siamu, vile vile katika haji, vile vile katika ibada zote. Husnul ibada, uzuri na usahihi katika ibada zako lazima ujue, uwe na muda. Nilizungumza hutuba hii kuhusu mtu kuwa na muda katika Ijumaa mbili zilizopita, Jamiu Zanzibar, Masjid Qabus, kuonyesha umuhimu wa vipi mtu kutumia wakati wake. Mwenye muda anaweza kuirudia katika YouTube. Ni muhimu sana ili mtu akubaliwe na awe mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuna muda wa kujifundisha.